Na Yesu tunasema asante uliye mwaminifu. Asante kwa nafasi hii tena imekupendeza Bwana, tukaweza kumega mkate chini ya miguu yako. Bwana Yesu, sisi wote nikianza na mimi, tunatakiwa kufundishwa na wewe siku hadi siku, saa hadi saa, dakika na dakika. Bwana, kwa maana hizi ni nyakati za mwisho, inapaswa tukae katika hali ya utayari. Tunashukuru umetusaidia, tumeuona mwanzo wa mwaka huu wa 2025. Bwana Yesu, tunajua hakuna ajuaye nyakati wala saa, na tunashukuru neno tulilolipata jana kupitia mpendwa wetu hapa kwamba tusikae katika hali ya kuzubana ya ulegevu, tusikae tukiwa tunafanya mambo kwa ulegelege, kwa maana Bwana unakuja na ujira wako, kwa maana unakuja Bwana Yesu utatuuliza maswali magumu, kwa maana Bwana inatakiwa tukuwakilisha hapa duniani. Baba, tunatiisha neno hili na vifaa vyote vinavyotumika. Baba, ukanitumie mimi sawasawa na chombo chako, mimi nishuke kabisa, mimi ni mavumbi, nikashuke Bwana, wewe ndio ukasikika kupitia sauti yangu, kwa maana ninachoongea hapa hata mimi roho yangu, nafsi yangu inakihitaji. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Haleluya. Amina, amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko katika nafasi nzuri, amina, upendwa wangu. Ninawapenda sana wamama wa kikundi hiki, ninawapenda wa moyoni. Huwa nikiwa tu katika safari nikaona jambo fulani na lingine la kutaka kunipunguzia nguvu na mwendo, nakumbuka kina mama wenzangu. Nawakumbuka kina mama wenzangu. Nasema kuna kina mama wanajeshi. Hawajali hali, hawajali majukumu, wanakuja kwenye ibada na watoto wa nyumbani na watoto huku wanalia, watoto wanaita, mtoto hapa anasumbua, wengine najua wanatoa neno la Mungu huku ananyonyesha, lakini anataka asimame nafasi yake kuwapatia kina mama wenzie kitu cha kuwasaidia kusonga mbele. Mpendwa, kuna kitu hapa tunakifanya kwa sababu kuna shuhuda zipo kadhaa, na ninakuhakikishia kuna shuhuda zipo. Kama wewe hujapata shuhuda, ninakuhakikishia kuna wenzako wanapata shuhuda. Kuna wale ambao wanapata hili neno kwa njia nyingine, hawawezi kuwemo kwenye hili kundi, lakini wanapata neno, wanatamani kuweko hapa. Wengine wameomba kuungwa hapa, lakini wewe uliochukua muda wako ukajipanga vizuri, haleluya, kwa sababu usizanie kuja hapa kwenye kipindi kuhudhuria ni rahisi. Shetani anatega njia moja na nyingine, masababu tena masababu yenye mshiko kabisa kibinadamu, mtu asiingie kwenye kipindi. Hatuwezi kuwahukumu wale ambao hawakuingia kwenye kipindi, kwa sababu hata mimi kuna siku ninabanwa, ninakuwa katika hali ambayo kiukweli kabisa hakuna jinsi, yaani nikiingia nitakosa kutenda haki kwa pale ambapo nilipo, nakuwa na majukumu fulani. Au wakati mwingine kama Jumamosi, nilishangaa ilivyotokea. Jumamosi nilikuwa pahali ambako ningependa kushiriki ile ibada ya usiku kwa huko kwenu wenzetu wa Uingereza. Kwangu ilikuwa saa 12 na kitu hivi. Nikajikuta pale nilipokuwa hapakuwa na mtandao wa kunishtua kwamba simu inaita kengele. Nikasikitika sana. Lakini ilibidi kuchukua majukumu kulingana na hali inavyoenda. Kwa hiyo ninawapenda wamama wanaoingia kwenye kundi hili. Nawapenda wamama wanaoomba popote pale walipo. Niwatie tu moyo. Hili neno la leo ni kuongezea pale tuliopokea jana. Kina mama wanapitia majaribu mengi sana, nisikufiche. Yaani wewe wala kwako unaweza ukaliona ni jaribu, lakini kuna wamama wapendwa wanapitia majaribu. Na ninakujaga kuelewa kwa nini majaribu yanawalenga sana wamama. Tena wamama wale wanaopenda kumpendeza Mungu. Wale ambao wako wana starehe na starehe zao, wanaishi maisha jinsi wanavyopenda kama dunia hii inavyowawezesha. Wale huwa wanaga changamoto ukute. Ujue unawaonaga, yani ukiwaona kwa nje hivi, sijui maisha yao ya ndani, huwa hawanisemeshi maneno mengi. Unaona mambo yao yanaenda. Watoto wao wanasoma, njia imenyooka. Watoto wao wanasoma, hata wanaoa, wanaolewa, njia imenyooka. Watoto wao wanapata kazi nzuri, haleluya. Hawako kwa Yesu kabisa, lakini mambo yao yanaenda. Hiyo isikukatishe tamaa. Isikukatishe tamaa. Sisi watu wa Mungu tunapita njia nyingine. Uelewe tu hivyo.
Sisi wa Mungu tunapokea kutoka kwa Yesu Kristo kwa njia nyingine. Hatutajilinganisha na watu wa dunia. Neno letu la leo linatoka Mathayo 24. Nitaomba hii Mathayo 24 uisome, uirudie, umalize usome na watoto wako wenye akili, wasome, wairudie. Ndicho maana wewe ukiona taarifa ya habari, habari hazieleweki, habari zinaleta utata, habari za kutisha, habari za kusikitisha, sema Bwana, tunajua ulituambia kwenye Mathayo 24, lakini unaanza kuomba imani. Unaomba maombi ya kukutia nguvu, kwa sababu haya mambo sio ya kushangaa. Ndicho maana Mkristo yoyote aliyeokoka akianza kutumia muda wake mwingi sana, oh, unajua taarifa ya habari, hey, unajua watu wa giza wanafanya hiki, sijui vita imetokea huku, sawa, tupeane taarifa ni vizuri, tupeane mashuhuda ni vizuri, tujue huyu nabii wa uongo fulani amefikia hatua fulani, sasa hivi amefanya kituko fulani, haya hivyo. Lakini usichukue muda wako mwingi sana kwa taarifa za habari na wao watu wa giza, watu ambao wameamua kufuata njia wamefuata njia sio ya Yesu. Kwa mfano hawa mastaa sijui vituko vyao, usichukue muda wako mwingi sana, kwa sababu mimi ninaamini wakati ule hatumpi malaika wetu pointi za maana za kuandika. Anaandika nini sasa? Kwa vile, kwa maana yale ni mambo ambayo hayatusaidii kwenda mbinguni kiukweli. Wewe mtu kaamua zake kupata mafanikio kwa njia zake za giza. Wewe unamshangaa kwa nini? Wewe mtu uchukue muda wa kuongea kwa nini? Tusome Mathayo 24, alafu kuna neno hapo, kuna mstari mmoja au miwili tu ndio uko unajirudia ndani yangu, unajirudia, unajirudia siku tatu nne hizi zijazo. Na mimi huwa sipendi nikae na masomo ndani yangu. Bwana Yesu huwa ananidai, huwa Roho wa Mungu ananidai. Tusome Mathayo 24, nisiongee muda mwingi, tuna mambo mengi ya kushirikishana leo. Mnisamee, huwa saa nyingine naongeaga maneno mengi, mnisamee. Mathayo 24 nitasoma katika jina la Bwana. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia, nitarudia hili neno, lakini mstari wa 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tutaendelea, shika huo mstari wa 13, tutaendelea tena. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake.
Wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Nitaruka hapo, utasoma kwa muda wako. Nitarudi mstari wa 14, nitasoma wa 40 na 41. Nitasema wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Na mpendwa wangu, kwa sababu ya muda, soma hii Mathayo yote ya 23. Kwa mtu ambaye anasahaulishwa neno kwamba tunasubiria unyakuo, soma ili andiko. Mimi huwa najitahidi nisilisahau. Hili linanisaidiaga nikiona vituko, makwazo, vimajaribu, imenisaidia kuyaweka pembeni kidogo. Ninayaona yapo, ninayashughulikia kwa jinsi ninavyoweza kupata neema kibinadamu, ninayaombea toba, lakini wala siyaweki moyoni, huyu mtu kanikwaza, huyu mtu kasema hivi, huyu mtu kafanya hivi. Tunasubiria unyakuo. Kichwa cha habari hiki nilikuwa kinajirudia moyoni mwangu, kinasema, katika wale watakaotwaliwa usikubali kuwa wa kuachwa. Katika wale watakaotwaliwa usije ukakubali kuwa wa kuachwa, kwa sababu watakaoachwa mateso yake wengi wetu hatutayaweza. Mpendwa, nasema hivyo kwa nini? Najiunganisha na mimi. Ninaangalia siku hizi, kuna ambao wameamua kutembea njia ya utakatifu. Utawajuaje? Wanasali makanisa ya watakatifu, wanavaa kitakatifu, wanafunika kichwa, lakini wanakosa uaminifu kwa vitu vidogo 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 sana, vidogo sana. Namwambiaga mwanangu, nilikuwa namshuhudia mwanangu mmoja, tunamlea, nikampa ushuhuda wa, nilisikia ushuhuda nabii wa Mungu alioneshwa maono kwamba alikuta mtu JEHANAMU, kwenye moto wa JEHANAMU. Kwa sababu gani? Yule mtu aliazima kiwembe akipita kwenda kazini. Unajua nyumba zetu za Afrika, ule waya wa dirishani, mtu alikuwa amechomeka wembe hivi, ameweka wembe kwenye kidirisha. Kwa hiyo pembe moja ya wembe inaonekana kwa nje. Akasema shati yangu hii ina kiuzi. Akachukua kile kiwembe akate ule uzi, alafu akarudisha. Mpendwa, akarudisha. Unajua kwa nini alikutwa JEHANAMU? Unaweza kusema oh, Mungu ni mkali sana, Mungu hawezi kuwa mzalimu namna hiyo. Wewe nyamaza, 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 nyamaza. Kwa maana kwa kusema hivyo utaweza kusema kifo na mateso aliyoteseka Bwana Yesu ni mepesi, tunaweza tukayachuja tu tukayafanya ni marahisi. Mateso aliyopitia Bwana Yesu, binadamu wa kawaida asingeweza kuvumilia hata sekunde mbili, na akawa hai.
Wapo wapendwa wanateseka siku hizi za mwisho, wanakatwa, wanapigwa, wanakatwa mapanga, wanachapwa, wanafanyiwa madhalimu ya kila aina. Sikiza shuhuda za wenzetu walioko Somali, walioko Uarabuni, walioko wengine India huko. Wengine mpaka wanachomwa moto. Lakini kifo na mateso aliyopitia Bwana Yesu yasikufanye wewe ukasema tunaishi kipindi cha neema. Dhambi hata ya nukta moja, wewe kimbia, kataa, kwepa, tubu, ishi maisha ya utakaso kama vile hauna akili nzuri. Yaani wewe kuwa mtu ni waku, unaona kabisa mbele yako watu wanafanya vitu ambavyo huwaelewi. Ukiwa kibinadamu ukijiachia utaingia dhambi ya kuwahukumu. Huyu kwa nini anafanya hivi na ni Mkristo? Huyu kwa nini anavaa hivi na ni Mkristo? Huyu kwa nini? Ingia kutubu, fanya akili yako yaani ishie pale. Unaona, unasema Bwana Yesu, naomba mpe neema huyu mtu, ninaona kama vile anakosea. Mpe huyu dada mwenzangu, huyu mama mwenzangu neema, kwa sababu ninaona kama anakosea. Kuna kitu labda mimi nimekielewa tofauti. Na kama anakukosea Mungu, ninaomba mpe neema kujua ni makosa. Maana wengine unawaona wanafanya hivyo, lakini huna kibali cha kuwaonya, huna kibali. Huna kibali. Na kwanza ukisubutu, wewe watakupa jibu ambalo utajua kwamba huna mamlaka. Huna mamlaka ya kusema chochote. Haleluya. Unajua unaweza saa nyingine una wewe unamtumikia Bwana, lakini watu hawana kibali na wewe. Mungu anakusemesha umsaidie huyu mtu, umshauri na umuombee, lakini yule mtu hana kibali, hakuruhusu. Anakuona wewe ni mtu wa chini sana. Tena wanakuona wewe ulikotoka kwenu hustahili. Tunapitiana na hizo hali. Unachofanya ni nini? Unaendelea kumwombea huyo mtu kwa mbali. Tumekutana na hizo hali kabisa. Unamwona mtu kabisa huyu anateseka na Roho wa Mungu ananiambia 1 2 3 4. Lakini huyo mtu anafanya juu na unaenda unamshuhudia. Mimi hii hali unayopitia kuna shuhuda fulani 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 fulani, lakini anakuona wewe ustahili. Unamwacha. Katika majaribu, kina mama tunapitia majaribu mengi. Mengi sana. Nasikiaga shuhuda karibu kila wiki, nasikia shuhuda tofauti. Kina mama tunaongea nao. Wewe moyo wako mwambie Mungu uliyepitia mateso, mateso ya hali ya juu, nipe neema ya kupita hapa nikijua unanitengenezea njia, njia moja au nyingine, njia moja au nyingine. Usimwazie mabaya anayekutesa, usimwazie mabaya anayekukwaza, usimwazie mabaya anayekudhulumu. Kuwa kama vile huoni, kuwa kama vile hauna akili vizuri. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, ni mwanamama, alikuwa huwa anashare ushuhuda wake, huwa nikimkumbuka yeye nasema kwa kweli tuliopitia majaribu kina mama, hatumlinganishi huyo mama. Huyo mama alikuwa anaishi na mume ambaye nadhani kwa sababu yule baba alikuwa labda akili zake sio nzuri, au wengine anataka akuue kwa ajili ya mali. Hizi nchi za Ulaya watu wananunua nyumba pamoja, mke na mume. Sasa unakuta saa nyingine mwenzako akikuchoka anatafuta njia za kukuondoa duniani kwa sababu yeye ni mrithi. Ni mrithi wa nyumba, ni mrithi wa pesa yako uliyotunza ya ustaafu, ana sababu zake. Na yeye huyo mtu ameshaanza maisha yake mengine huko pembeni. Huyo mama ni Mmarekani, lakini alikuwa anashuhudia mume wake wakati huo, na mama wa Biblia ameokoka. Mume wake alikuwa anamwaga sumu kwenye nyumba, kwenye ardhi, kwenye sakafu. Anamwaga sumu, anachomeka sumu, anamwaga kwenye friji, anamwaga maeneo maeneo kwenye nyumba. Yule mama sasa akawa anaona mwili unapata vipele, ana hewa ya kupumua ni shida. Wakamwambia hospitali, hivi wewe unafanya kazi wapi? Mimi ni mwalimu shuleni. Mbona mwili wako kama vile unapumua sumu? Mbona ngozi yako uishi shida ya ngozi? Hebu fanya majaribio. Na wakati huo walikuwa wana ugomvi na huyo baba. Kwa kweli hawana amani kabisa, ni ugomvi. Huyo baba mara alale mle, mara silale mle. Yule mama alifikia wakati alikuwa anaishi, hawezi kuacha ile nyumba wala hawezi kuacha ile ndoa. Haikuja kwenye wazo kwa sababu anajua Biblia imesema nini. Yeye alipata neema ya kukaa. Alikuwa anavaa, nyie mnaofanya hospitali wenzangu, anavaa kuingia ndani ya nyumba yake, anavaa kama unaingia chumba cha mgonjwa wa corona. Vinginevyo kesho yake hataenda kazini. Atatitia mwili mzima, atajaa mapele, atavimba, na yeye na ngozi yake ni wao weusi ambao ni weupe.
Haleluya. Chakula yani alikuwa hawezi hata kutumia jiko lake, hawezi kusimama jikoni, sumu ilikuwa imejaa mle ndani. Lakini alikuwa anawashirikisha ndugu zake, wanaliombea, vyombo vya sheria vinaanza kufanya kazi taratibu, lakini hamna ushahidi wa kusema chochote. Alivumilia sana, na ikafikia wakati akasema, mimi naomba huyu siwezi kumletea eti ashtakiwe au afungwe, hapana. Mpendo wangu, kwa kifupi, walikuwa ni mtu wana familia, wana watoto. Kwa kifupi, wana watoto wakubwa na wajukuu. Kwa kifupi, yule mama Mungu alimtengenezea njia kwa njia yake. Ilifikia wakati yule mama baba ghafla tu aliugua, yule baba alifariki. Na ukitaka kuona alikuwa pahali pabaya, anasema kila kitu nje ya chumba chake, kila kitu alitupa. Friji, mafriza, makabati, sakafu alifukua upya, hii mbao alitoa sakafu, wakakuta vitu chini kule vimeoza kabisa, ile sumu ilikuwa imeozesha kila mahali. Akatoa akaweka upya. Imebidi bado anaishi kwenye hiyo nyumba. Ninakupa ushuhuda kwamba wewe katika siku hizi za mwisho, sijui ni nani naongea naye hili neno, amua wewe utakuwa ni wa kunyakuliwa, sio wa kubaki. Ndio maana ukiona wenzako waliokuzunguka wanaenda njia haieleweki na wanapaswa kufuata Biblia, waombee, washuhudie unavyoweza, wafundishe unavyoweza, kinachobaki mwachie Mungu, anajua atawafikia vipi. Nazungumzia dada zetu, kaka zetu, waume zetu. Haleluya. Kwa vijana watakaosikiliza ujumbe baadaye, kama Mungu akinipa neema, recording ikatokea, vijana wetu, wake zao, ni kupambana, ni kupambana. Watoto wetu, nilitoa ushauri kwa mpendwa wetu mmoja jana, nikamwambia wewe chukua kila mtoto wako kila wiki ukifunga, unaomba maombi ya jumla kwa wote, lakini sisitizia yule mmoja kwa wiki hiyo. Ukigeuka ukirudi ni huyo mmoja. Siku yako ya kufunga usio ya kufunga, ukigeuka ukirudi Mungu anakukumbusha huyu, unaonyeshwa ombea eneo hili, ombea kuanzia mimba yake ilipotungwa. Wewe unajua mazingira mimba yake ilipotungwa ilikuwa mazingira gani? Unajua ulivyobeba mimba yake, ulibeba katika roho, yani mazingira yako ya kiroho ilikuwaje? Nakwambia kitu ambacho mimi Mungu mwenyewe alinikumbusha, wewe wakati unabeba mimba za watoto wako, ulikuwa na hali yako gani kiroho? Nikakumbuka sikuwa pazuri, nilikuwa sikuomba sijui, kusoma Biblia sijui, ni Mkristo ndio nasali kanisa la walokole, lakini nilikuwa na papasa papasa. Kiukweli nilikuwa na papasa papasa. Na vile nilikuwa mgeni nchi hii, aya, nilikuwa sijui chochote. Mimi niliokokaga, alafu nikakosaga miaka hiyo ya zamani 96 huko, nikakosa uhuru wa kukua chini ya maandiko ya kanisa la kiroho. Yaani niliokoka nikiwa boarding school, nikarudi nyumbani, wazazi wakukubali. Safari yangu ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu sikupata uhuru na kibali na ufahamu kwamba natakiwa kupambania kukua katika neno. Ndio maana unatuona hatunyamazi kuja kufundisha neno la Mungu. Hatunyamazi. Mengine tuna tafsiri ya wengine, kwa maana kuna mtu atapokea kitu, kwa sababu tunajua mpaka Mungu kuja kutusaidia. Mungu akinitumia nikamsaidia mtu, ndio Mungu na mimi wa kwangu atawapigania. Na ndugu zangu kadhaa wa kutosha huwa nawashuhudia. Mimi ni mjukuu wa kwanza kati ya wajukuu nadhani sijui 90, sijui tumefika 100, hata nashindwa kuhesabu. Na hao wajukuu wamezaa watoto. Kwa hiyo kuna watu ninawabeba kwa maana kuna Mungu atawachomoa wengine. Narudi kukwambia wewe, mtoto wako mmoja mmoja kila wiki unafunga, unaomba, alafu nikumegee siri. Tafuta mtumishi wa Mungu na madhabahu unayoiamini wewe. Chukua kiwango unachoweza, kisiwe kikubwa eti kikumalizie kikuharibie bili na majukumu ya bajeti ya nyumba. Hapana. Chukua sadaka, mtolee yule mtoto mwisho wa ile wiki. Mwambie Mungu, hatununui miujiza, hatumlazimishi wala kumpelekesha Yesu Kristo wa Nazareti, hatuthubutu. Lakini Mungu, mwanangu huku alikopita kuna waliotoaga sadaka. Hata mababu zetu walitutoleaga sisi sadaka, walichinjaga mang'ombe. Wengine tumetoka makabila ambayo wanafuga ng'ombe na mbuzi. Kuna matambiko yanafanywaga kila mwaka. Ukienda shule, ukifunga shule ukamaliza, wanachinja Kushukuru Mungu. Na kuna maneno tulikuwa tunaona wanasema, ukizaa mtoto salama wanachinja mbuzi. Tulikuwa tunaona ni kitu cha kawaida. Ukitoka nchi za nje ukaenda kutembelea wanachinja. Ndio wazazi wetu walifanya kwa vile wanaelewa, kwa nia njema. Hawakuwa na nia mbaya, kwa nia njema. Lakini kupitia yale tuliunganishwa na maagano ya mafamilia. Watoto wetu, kuna mtoto wangu mmoja nilikuwa ninaoneshwa maono fulani, ninaoneshwa yani jinsi ya kumuombea kwa undani ya kiukoo. Nilikuwa tu juzi naangalia tu picha yake hivi, nikaanza kusemeshwa vitu fulani. Haleluya. Kwa hiyo tunapoomba ni sawasawa unamega, unapangua maganda ya kitunguu. Unaanza juu, unakuja na katika kutoa maganda ya vitunguu, si kuna kutoa machozi. Ina maana sio rahisi, ni safari. Na haya maombi tunayoomba sasa ni ya kudumu mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Utaombea watoto. Unapoombea watoto, sisi wenye watoto wa kiume, uombea wakamwana. Usije ukaletewa wakamwana wanakuita we mchawi kwa sababu we unaomba. Omba waje wakamwana watakao kuelewa, watakao simama na wewe kuombea familia. Wasije wakamwana wametoka kwenye mafamilia ya vifungo, mafamilia ya kuleta mateso na machozi kwenye familia yenu. Ombea kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo majaribu utakayopitia mwaka huu wa 2025, mpendwa, wewe amua utakuwa ni wa kunyakuliwa. Si unataka wa kunyakuliwa, sio wa kubaki. Ukikumbuka hilo neno, atakaye kusema vibaya na kutusi na kudharau, utapata jibu tu linalofaa, au Roho wa Mungu atakufunga kinywa. Kuna wakati mwingine hatupaswi kujibu kitu. Kuna wakati mwingine hatupaswi kujitetea. Kuna shutuma fulani mimi niliipata kwa mtu ambaye sikutegemea atoe hiyo shutuma, lakini alinitolea shutuma kwamba nina nia mbaya, sijui kufanya hiki na kile, wakati mimi si wazi wala tena huyo mtu namuombeaga kwa mzigo. Namuombea yeye na watu wake na maisha yake na mafanikio yake, lakini alitoa shutuma ya hivyo. Nikajaribu kujitetea, Mungu, Roho wa Mungu akasema usijaribu kujitetea tena, usithubutu, nyamaza. Nikanyamaza. Nikaomba Mungu, naomba unisamee na yeye umsamee, kwa maana ile neno limenishtusha, limeniumiza moyo, lakini naomba unisaidie, umsamee na mimi unisamee kwa kumkasirikia, kwa kukwazika. Nimeliachia, moyo wangu umeachia, naendelea kumwombea kwa vile nilivyopewa neema ya kumwombea. Haleluya. Yuko anaishi huko na maisha yake mji mwingine. Haleluya. Ukubali wewe uwe ni mtu wa kunyakuliwa, usiwe wa kubaki. Kwa sababu ukibaki, mpendwa, kwa jinsi tunavyoshindwa majaribu ya madogo madogo, ninaona watu wa Mungu kabisa wanaamini wanaenda mbinguni, lakini ni waongo, matapeli, wanasengenya, wanateta. Mimi ni mmojawapo, ni mtego wa kuteta. Kuna baadhi ya watu tukiongea nao kwenye simu, nina relax mno, ninajiachia mno, najikuta tunaanza kuteta. Kuteta. Kuna rafiki zangu kama ni wa shuleni, kama kuna watu ambao umewazoea, unakuwa una hatari ya kuanza kuteta. Mnawaongea watu maisha yao ambavyo haina faida, hamuwaombei. Ukimaliza hapo, Roho wa Mungu anaanza kukulalamikia. Anakuambia wewe umeongea hivi na hivi, ingia kutubu. Kwa nini unaongea? Jihadhari na huyu mtu na hizi simu. Jihadhari sana. Jihadhari, kwani hauna mambo mengine ya kuongea? Huna maandiko ya kumshirikisha. Haleluya. Ndicho maana ni kuna ujumbe nadhani nimeutoa hivi karibuni kwamba wanaotuingiza majaribu ya kuteta, wewe uwe unasoma maandiko kila siku. Akikupigia tu unamwambia tena nani marafiki yangu fulani, yaani nimebarikiwa leo, nimebarikiwa. Nilikuwa ninasoma andiko fulani fulani la fulani, mstari wa fulani. Unajua ni andiko zuri sana. Linasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua nilichojifunza? Nakwambia kama ni mtu anapaswa kubaki kuwa rafiki yako, ataendelea kukupigia simu. Umpe neno ili wewe uhesabiwe mema mbele za Yesu Kristo na uepuke dhambi. Kama sio kupaswa kuwa rafiki yako, ataacha kukupigia simu. Usiumie moyo. Mungu atakupa marafiki wengine wanaostahili. Kwa hiyo, kwa kifupi, neno letu kwa leo linatoka hii Mathayo ya 23. Tafadhali mpendwa, hebu lisome, irudie, itafakari. Bwana Yesu akusaidie. Lakini nilikuwa nasikia huo ujumbe na ninaambiwa waambie wamama wenzako, waambie vijana unaowalea.
Katika maisha haya tunatafuta maisha, tunabidi kukutana na mahitaji, tunakutana na majaribu. Huu mwili huu unatafuta kutuponza tusinyakuliwe, tusije kunyakuliwa. Huu mwili unataka kutuponza, wengine hawajui ni siku gani wataaga dunia. Wanajadanganya, wanafoji hapa, wanafanya mambo ya kona kona ili kuweza kumudu maisha na kunini, tuseme kusurvive wanaita wenyewe, au yani anakuwa tu anajichanganya changanya, lakini anajifariji kwamba mimi nipo kanisa nimeokolewa, lakini anakuwa hafanyi vizuri, hafanyi vizuri katika hii safari. Naambiwa tunakumbushwa tusikubali kuwa wakubaki, kwa sababu mateso yanayokuwepo kwa wale wanaobaki, wengi wetu hawataweza kuyavumilia. Wengi wetu hawataweza kuvumilia. Wakiona ule upanga unakuja, unaambiwa tunakukata shingo, unamwamini Yesu au haumwamini? Wengi wetu hawataweza kuvumilia. Kwa hiyo Bwana Yesu tubariki. Tunaweza kuingia kwenye maombi. Ujumbe wangu wa kifupi ni huo leo, ambao Bwana alikuwa amenibebesha kwa ajili yetu wapendwa, katika hii safari ya kustahili kuingia mbinguni. Barikiwe sana. Amina.